Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi kama sallaita ala Ibrahima wa alihi wa barik ala Muhammadin wa alihi kama barakta ala Ibrahima wa alihi innaka Hamidum Majid. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunaendelea na darasa zetu katika kitabu cha Alwajizu fi Usul al-Fiqh cha al-Ustadh Dr. Wahbat Zuhaili, Raisu Qism al-Fiqh al-Islami wa Madhahibi fi Jami'ati Dimashq. Na leo tuko katika ukurasa wa 60, tunaanza juu kabisa hapo. Wa amma sunnatu fafiha ma yadullu ala al-qiyas qawlan wa amalan. Amma al-qawlu fa huwa iqraru rasuli sallallahu alayhi wasallam al-amala bil-qiyas hinama ba'atha Mu'adhan qadiyan ila al-Yaman wa qala lahu kayfa taqdi idha urida laka qada qala aqdi bi kitabillahi fa in lam ajid fa bi sunnati rasulillah fa in lam ajid ajtahidu ra'yi wala alu ay la uqassiru. فضرب رسول الله صلى الله عليه وسلم على صدره وقال الحمد لله الذي وفق رسول رسول الله لما يرضى رسول الله، لما يرضى الله ورسوله أو لما يرضي الله ورسوله. كونوا يتوي ربه لما يرضي الله ورسوله، والاجتهاد بالرأي يشمل القياس. Tutakuja hapa tuanze. Wa amma sunnatu, ama katika mwenendo wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika jambo ambalo linaonesha kuwa kiasi kinafaa kutumika katika ujenzi wa sheria ya Kiislamu. Na tunakumbusha kiasi ni nini? Kiasi manake kulinganisha tukio ambalo halijatajiwa hukumu yake katika sheria kwa tukio ambalo tayari limeshatajiwa hukumu yake katika sheria, ili kuyaweka katika hukumu namna moja. Kwa hivyo ni mlinganisho. Na tumetoa mifano mingi sana katika kuifafanua dhana ya kiasi kwa kusema watu wa zamani, akienda kwa fundi anaweza kwenda na nguo ya mwenziwe akamwambia shona shati langu kwa kuangalia mshono wa shati hili, kinaitwa kilingo kile, analinganisha. Kwa hivyo kiasi manake ni kulinganisha, kutizama kilingo cha sheria hii au jambo hili lina kilingo gani katika sheria ya Kiislamu. Na huu ni uwanja mpana sana. Tunajua wako wanaokataa jambo hilo, pamoja na hawa jamaa waliokuja sasa masoksi wanalikataa hilo, tunajua, lakini tunasema sisi tunakubaliana na wale wanaolikubali, na utetezi wa hoja uko mwingi sana na unatosha. Tumezitaja aya zinazotetea, sasa nakuja kutazama hadithi za Mtume sallam zinazotetea kwamba jambo hili la kulinganisha lipo katika sheria ya Kiislamu. Sasa sema wa amma sunnatu, ama katika mwendo wa Mtume sallam, fafiha, basi ndani yake kipo mayadullu, kinachoonesha ala alqiyasi, juu ya qiyasi, qaulan, kwa kauli, wa amalan, na kwa vitendo, kwamba Mtume sallam katoa mwongozo wa kufanya kiasi kwa maneno yake na katoa mwongozo wa kufanya hicho kiasi kwa vitendo vyake. Sasa hebu tutizame anavyotiririka, atuoneshe kauli za Mtume sallam na vitendo vya Mtume sallam vinavyofundisha nini kiasi. Halafu tutizame wale wanaopinga kiasi kama watakuwa na nafasi ya kujenga hoja. Ama alqaulu, ama kwa kauli, fa huwa iqraru rasuli, kwanza kukiri mwenyewe Mtume sallam alamala bilqiyasi, kufanyiwa kazi kiasi. Hinama, pale ambapo ba'atha Muadhan, alimtuma Muadhi qadhiyan, akawe hakimu, ila al-Yamani, katika nchi ya Yemen. Baada ya Yemen kuingia kwenye Uislamu, sio tu walihitaji mwalimu, walihitaji watu wa kuwafundisha dini, na alafu wakahitaji mtu wa kuhukumu migogoro yao katika dini na katika maisha ya kila siku, ambayo huyu atakuwa ni kadhi. Kadhi si mwalimu, mwalimu ni mwingine na kadhi ni mwalimu si anafundisha kama mimi hapa ninavyofundisha, lakini kadhi ni yule ambaye anahukumu kesi, anatatua migogoro. Kwa hivyo Mtume salama akampeleka Muadh bin Jabal kwenda kufanya kazi hiyo. Waqala lahu, akamwambia kaifa taqdi, utahukumu vipi? Idha uridha laka qada'un, itakapoletwa kwako kesi au hukumu kitakiwa, wewe utahukumu vipi? Anampima kwanza, anamfanyia nini mtihani? Anamfanyia interview kwanza apate kumjua kwa huyu anao uwezo, kama hajui amfahamishe. Lakini yeye alidhani kwamba tayari anajua, Lakini akaanza kumpima. Na hili ni jambo moja zuri sana tunajifunza kutoka kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba ukitaka kumpa mtu jukumu lazima ujue uwezo wake kwa lile jukumu ambalo unampeleka kulifanya. So unampeleka tu akafanye kitu ambacho hakijui, hili ni tatizo. Kwa hivyo akampima, akaambia kaifa tahkumu, utahukumu vipi? Idha kaifa taqdi, utahukumu vipi? Idha uridha laka qada'un, ukiletewa kesi. Qala, akasema aqdi bi kitabillah, nitahukumu kwa kitabu cha Mwenyezi Mungu. Fa in lam ajid, ikiwa sijakuta, fa bi sunnati rasulillah, nitatazama katika mwendo wa Mtume Muhammad sallam, ambaye ndio yeye anamwambia hivyo. Fa in lam ajid, nisipopata, ajtahidu ra'yi wala alu, nitajitahidi kwa rai yangu wala sitojikusuru au sitoishia hapo. Ile alu neno la Kiswahili cha zamani, kujikusuru au kuishia hapo. Kwa maneno marefu, sitoishia hapo kwamba labda kama hakuna kwenye Qur'ani, hakuna kwenye Sunna, tena mimi ndo nishashindwa. Nitajitahidi sasa, nitazame rai yangu na niambia nini, na sitoishia hapo. Akaitafsiri ai la ukasiru, kwamba sitofanya uzembe au sitojikusuru, sitosema hapa ndo basi mwisho, baada ya kukosa aya au hadithi nitajitahidi. Hii anatutafsiria mwandishi, bora muitie ndani ya mabano. Aila ukasiru, itieni ndani ya mabano, kwa sababu haya sio maneno yake Muadhi, maneno Muadhi wala alu, ile ai kwa maana la ukasiru, hiyo ni tafsiri ya wapokezi wa hii hadithi. Tumefahamiana eh? Basi aliposema maneno hayo ya kwamba nitatumia kitabu na nisipokuta ndani ya kitabu nitatumia sunna, na nisipokuta ndani ya sunna nitafanya jitihadi, wala sitajikusuru, yani sitofanya uzembe nikaacha tena kutumia jitihada yangu hata kwa sababu sikupata aya au sikupata hadithi. Mtume salam aliposikia maneno yale, fadharaba Rasul salam ala sadrihi, Mtume salam akapiga kofi kwenye kifua chake mwenyewe kujipongeza, hapa nina mtu, akafanya hivyo. Tumefahamiana? Akajipongeza Mtume salam, akajipiga mkono mwenyewe kifuani, sio kwa maguvu, kidogo tu hivi, kwamba hapa nimepata mtu. Kwa hivyo maana yake nini? Kamuafiki kwa mpango ule aliyoueleza wa kwenda kuhukumu, kwamba kwanza atatumia Qur'ani, akikosa aya atatumia nini? Hadithi, akikosa hadithi atatumia nini? Fikra yake sasa na jitihada yake katika kufahamu mambo. Na utaratibu wa Mtume kaukubali na rai kaikubali, akajipongeza Mtume, nimepata mtu. Waqala, halafu akasema Mtume sallam katika kupongeza, alhamdulillah, shukrani za Mwenyezi Mungu, alladhi, ambaye waffaka, kamwezesha rasula rasulillahi, mjumbe wa mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Mjumbe wa Mwenyezi Mungu wa pili hapa ndio yeye, wa kwanza ndio yule Muadhi, ndio mjumbe wake, anamtuma kwenda wapi? Kwenda Yemen. Kwa hivyo waffaka, kamwezesha rasula, mjumbe, rasuli wa mjumbe Allahi wa Mwenyezi Mungu, ambaye ni mwake yeye mwenyewe, ndio yule Muadhi. Lima yurdhi llaha wa rasulahu, kwa jambo ambalo linamridhisha Mwenyezi Mungu na mtume wake, kwamba hivi alipofanya Mwenyezi Mungu karidhia na mtume karidhia. Kwa hivyo dondoo hii ya kwanza inatuthibitishia kuwa rai inayo nafasi, tumefahamiana. Lakini daraja lake ni la ngapi? La tatu. Daraja la kwanza ni Qur'ani, daraja la pili nini? Sunna za Mtume sallam, daraja la tatu ndio ijtihadi au rai. Usije kuwa na rai ikakizidi kitabu, ukawa na rai ikaizidi sunna ya Mtume. Huko hakutakiwi, kwa sababu yale ni madaraja ya juu, daraja ya kwanza la pili, wewe daraja la tatu, huwezi kupiku. Kuna re, kuna seti, halafu kuna mzungu wa nne kwenye karata. Sasa yule mzungu wa nne hawezi kumzidi re wala seti. Tumefahamiana? Kwa hivyo re ni Qur'ani na seti ni sunna, na mzungu wa nne ndio sasa ijtihadi au kiasi. Kwa hivyo lazima uvipange kwa utaratibu wa trufu. Trufu ya kwanza ni Qur'ani, trufu ya pili ni sunna, trufu ya tatu sasa ndio jitihadi au rai. Walijtihadu birai yashmulu alqiyas, na kujitahidi kwa rai kuna kikumba vile vile kuna kiingiza kiasi, kwa sababu ya ijtihadi moja katika njia zake ni kutumia nini? Kiasi, kulinganisha lile ambalo halikutajwa kwa lile ambalo limeshatajwa. Kwa hivyo kiasi kinapata nafasi katika uwanja mzima wa neno rai na uwanja mzima wa neno ijtihadi. Ukisema ijtihadi, kiasi kimo. Ukisema rai, kiasi kimo. Tumeelewana vizuri hapo? Kama ukisema fruti kwa sisi Waswahili, na papai litakuwa limo na ndizi itakuwa imo. Ukisema ijtihadi na rai imo, na ukisema rai na kiasi.
Kimo. Kwa vyote vinafanyaje? Vinaingiliana. Hiyo dondoo ya kwanza, mashuhuri sana dondoo hii, jibu la Muadhi radhiallahu anhu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa wakati amewakilishwa kwenda kuwa kadhi katika nchi ya Yemen, na hasa ilikuwa ni sehemu za Yemen ya kaskazini kwa wakati ule ndio ilikuwa karibu zaidi na Saudi Arabia na kwa mahusiano. Hiyo ni kauli ya Mtume. Wa amma as-sunnatu al-amaliyatu sahiha, ama sunna ya Mtume ya kivitendo. Sasa hii mbali ya kauli ya kumridhia nani? Muadhi bin Jabal. Tunakuja kwenye vitendo sasa. Mtume sallam kaonesha kufanyika kiasi kwa vitendo, al-amalia tena as-sahiha, iliyo sahihi. Fafahia ni ile anna Rasul sallam qasa, kwamba Mtume mwenyewe sallam kalinganisha fi kathiri min al-umuri, katika mambo mengi sana. Analinganisha kuwafundisha watu kwamba na nyinyi mkikuta mambo yanalingana yalingani sheni. Tumefahamiana? Kwa mfano, minha, katika hayo, anna rajulan, kwamba kulikuwa kuna mume mmoja, mwanamume mmoja, min Khatham, katika kabila linaitwa Khatham. Huyo ni mwanamume. Hawa ni mabedui zaidi, watu wanaoishi majangwani na ni wafugaji zaidi wa ngamia. Wa fi riwayatin, na katika riwaya nyingine, mraatan min Khatham, alikuwa mwanamke katika hilo kabila la nini, la Khatham. Lakini suala ikiwa mwanamume ikiwa mwanamke sio mjadala mkubwa. Mjadala ni mtu binadamu anayeishi mwenye akili aliyepewa mwongozo, akiwa mwanamke akiwa mwanamume. Riwaya zina tofauti, wengine wanamtaja mwanamume, wengine wanamtaja mwanamke katika kabila hilo hilo. Jaa, yeye kaipa nguvu ile ya mwanamume. Jaa ila rasuli sallallahu alayhi wasallam faqala, huyo bwana katika kabila la Khatham alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, inna abi adrakahu alislam, hakika baba yangu umemkuta Uislamu, wa huwa sheikhun kabirun, naye ni mzee mtu mzima. Nimekwambia ni neno sheikh katika lugha ya Kiarabu halina maana ya mwanachuoni tu, lina maana vile vile ya mtu aliyezidi umri wake, na hasa ndio maana ya kwanza, umri wake umekuwa mkubwa. Kama kule Nabii Musa alipowakuta wale hawateki maji, wanawake wamekaa pembeni, qala ma khatbukuma, akaambia mna nini nyinyi, mbona hamnyweshi wanyama wenu? Qala ta'ala nasqi hatta yusida rihau wa abuna shaykhun kabir, hatuwezi sisi kunywesha wanyama wetu, pana kishindo hapa cha wanaume wafugaji, tukiingia wanatushikashika. Hayo hayajasemwa kwenye Qur'ani, nayasema mimi, lakini ndio maana yao pale, hawawezi tena kusema zaidi ya hapo. Hatuwezi sisi kutia kibiru mpaka wamalize hawa wachungaji wanaume. Na maneno ya mbele yasema wa abuna shaykhun kabir, na baba yetu ni mzee mtu mzima, naye hawezi pirika. Ndio sisi wanawake katutuma, na sisi hatuwezi kuingia kwenye pirika hizi kwa sababu hawa ni wanaume. Tena kwa nini wasiweze kuingia na wale ni wanaume? Yaani kitatokea kitu ambacho hatukitaki. Lakini hayo ndio tunakwambieni, wakati mwingine katika kusoma unajaza mwenyewe kwenye mabano. Usifikiri utaambiwa kila kitu, ukiambiwa na wewe jiambie. Lakini somo letu liko wa abuna sheikhun, na baba yetu ni mzee mtu mzima, ndio muradi wake, sio sheikhun kabir kama vile ni shekhe anatoa mawaidha watu wengi wanamsikiliza. Hiyo ni maana ya pili. Maana ya kwanza, na kule naye alipoambiwa Bibi Sara kubashiriwa mtoto akasema aalidu wa ana ajuzun wa hadha ba'li shaykha, nitazaa vipi na mimi mwanamke kikongwe na ili dume langu lishazeeka? Likipigiwa sami Allahu hamida bado liko kwenye subhana rabbiyal a'la. Kwa hivyo hakusudii ushekhe uonachoona, kusudia uzee. Basi iko riwaya inasema hivyo, wa huwa sheikhun kabir, naye amekuwa mzee mtu mzima, la yastati'u rukuba rahli, hawezi kupanda vipando. Wakati ule ndo upande farasi upande ngamia ndo uende hija. Sasa kwa utu uzima wake kukaa kwenye mgongo wa ngamia au mgongo wa farasi kwa masafa marefu kama hayo hawezi, na ule utu uzima wake. Walhajju maktubun alaina, hija imeandikwa kwake, yani imemwajibikia, anao uwezo wa kuhiji kwa maana ya fedha ni fardhi kwake na mali. Akasema afa ahujju anhu, je, ni muhijie sasa huyu babangu? Qala, Mtume akasema anta akbaru waladihi, wewe ndo mkubwa katika watoto wake. Qala naam, akasema ndio, mimi ndo mkubwa. Qala, akasema araaita, unaonaje bwana wewe, lau kana ala abika dainun, ikiwa baba yako ana deni anadaiwa, faqadhaitahu anhu, wewe ukenda ukamlipia, akana yujzi dhalika anhu, Lingekuwa hilo linatosheleza kumuondolea deni baba yako? Qala naam, kasema ndio. Mimi si mwanawe bwana, baba anadaiwa, nikaenda kulipa, watu watakubali kwamba baba yangu kashalipiwa. Qala, akasema fahjuj anhu, basi mhijie na wewe. Kama ilipokuwa kwenda kumlipia deni, deni litaondoka, basi na ukwenda kumhijia, wajibu wa hija utafanyaje? Utaondoka. Fahadha qiyasu min ar-rasuli, hiki ndo kiasi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam kakifundisha. Lidaini llahi, kwa deni la Mwenyezi Mungu, ala deni ibadi, kulinganisha na deni la waja, fi ujubi alqadai, katika kupasa kulipa. Sio kwamba Mtume kafanya kiasi kwa sababu yeye anaweza akajibu moja kwa moja tu. Angeulizwa angesema ndiyo, muhijie, si basi ingetosha, kwani kauli ya Mtume si sunna. Lakini kataka kuongeza jambo la ziada kwamba katika maswali kama haya msilazimike tena kunitafuta, mengine pimeni wenyewe kwa vichwa vyenu. Ndio maana akampeleka kule. Unaonaje kama angekuwa anadaiwa na mtu na wewe ukatoka kwenda ukalipa deni lile, babako angefutiwa lile deni? Angefutiwa. Basi na hapa vile vile kamlipie, kama manake kamfanyie, litaondoka jukumu. Si lazima awe kafa, hata kama uko hai, kwani babako uko hai anadaiwa kwenda kulipa wewe, aliondoke deni? Kwani lazima umsubiri afe? Basi na hapa kamlipie, litamuondokea deni. Kwa hivyo anatufundisha nini? Anatufundisha kwamba kiasi nacho ni sehemu ya sheria. Tena kachukua muda kumfahamisha mtu ili mara ya pili alinganishe tena mambo mbali mbali mbali, asichukulie tu kwamba kila siku tukaulize swali. Kwa hiyo kafundisha kiasi. Imefahamika hiyo. Wasaala Umaru, na aliuliza Umar an qiblati saimi min ghairi inzali, juu ya busu la mwenye kufunga pasina kushusha mzigo. Tena watu wazima mshafahamu, inzali ni kushusha mzigo. Winchi lile bandarini alijateremsha mzigo, bado umebaki juu kule, unautazama container, unaogopa lisije likakuangukia. Saidna Umar anasema ya Rasulullah, mimi nimefunga alafu nimempiga busu mke wangu, lakini sijashusha mzigo, busu tu. Je, saumu yangu nayo au imebatilika? Wazungu na baadhi ya jamii za watu, mtu kumbusu mkewe ni kama salamu. Akitoka na mbusu, akirudi anambusu. Ama sisi wenye damu za Kiafrika, mabusu yanasubiri jua lizame tu, yaanze kazi ya moja kwa moja. Mambo ya kutroti troti, kuchezea chezea mpira kama hakuna mechi hataki. Chezea mpira, ingia uwanjani. Sasa wanachezea mpira alafu hawaendi uwanjani, hao wanakwenda zao. Utaweza wewe ufanye kazi, utakuwa kazi yako kukumbuka tu. Mara zipo haifai tena, inachanika hapo hapo. Mashaka yetu sisi, lakini wao damu zao baridi wanaweza. Ndio maana wale waliozoea kutazama michezo ya Kihindi walikuwa wanashangaa kwa kweli wazee wetu wa zamani. Wanaona wale wanakwenda kwenye mabustani, wanafukuzana, wanachokozana, wanasema hawa vipi? Hapo akimaliza kila mtu anakwenda kwake. Jamani, Mswahili unafikiri anaweza ukamtia kwenye bustani waimbe nusu saa nzima, wachezeane, washikane, alafu kila mmoja ende zake? Subutu, hakuna hapo, lazima pachinjike tu hapo, lazima pachinjike. Hawawezi kufanya subira katika maeneo. Sasa Saidna Umar akasema yeye kafunga, akampiga busu mkewe, lakini hakufanya lolote. Faqala lahu rasul, Mtume sallam akamwambia araaita, na yeye sasa anamfundisha kiasi. Araaita, unaonaje, lau tamadmadta, kama ungesukutua, bimain, kwa maji, wa anta saim, na wewe umefunga, funga yako ingeharibika. Ukatia maji mdomoni, bo, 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 alafu ukatema pa, kama unaofanya kwenye udhu. Kwa hivyo pale kumpiga busu ni kusukutua, hujafanya kitu bado, umesukutua, yani umesafisha mdomo tu kwa maji bo, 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 alafu umemwaga. Faqala Umar, akasema la basa bidhalika, hakuna ubaya kwenye kufunga katika jambo hilo. Faqala sallam fafima, basi kwa nini unauliza swala hili? Ai fi amri, fi ai amrin hadha al-asaf, kwani haya masikitiko ulionayo yanatokana na nini? Wewe kuona kwamba kwani mtu ukimbusu mkeo itakuwa imefunguka? Swala hilo la msingi lani, mbona unasukutua wewe wakati umefunga ukatema maji na unasema hujafungua? Kwa hiyo pale umesukutua tu, hujafanya kitendo. Kwa hivyo kamfundisha namna ya kulinganisha Kipimo cha kusukutua kutema maji na lile la kubusu bila kufanya nini? Kufanya kitendo. Natoa angalizo na tahadhari. Hii nataka mtu ambaye anaimiliki nafsi yake. Asojiweza asijaribu wakati kafunga. Kama keshajionea akipiga busu tu betri zinawaka, basi asifike, Ataharibu somo yake. Na mara nyingi kwa vijana vijana hii ina mashaka. Kwa watu wazima kidogo ina nafuu, kama sisi tushasogea tena miaka 50 huko na nini, tumeshakwenda safari ndefu, tukipimwa itakuwa hapa na Mombasa. Lakini nyinyi mliokwenda safari fupi jitahadharini kidogo, Mnaweza mkaharibu funga zenu. Wa hadha qiyasun, na huu ni mlinganisho limuqaddimati alwiqa'i, katika utangulizi wa kuombana radhi, ala almadmadhati, juu ya kusukutua. Alwiqa'i manake kuanguka au kuangukia, na kuangukia manake kuomba radhi, lakini hili ni fumbo. Kuangukia manake kufanya kile kitendo, ndio kumwangukia mama watoto, unamuomba radhi kidogo. Sijui vijana kama wamefahamu. Wa hadha qiyasu, na huu ni mlinganisho limuqaddimati, wa utangulizi alwiqa'i, wa kufanya kitendo kile cha kijitu kizima, ala almadmadhati, kwa kusukutua, ambao ni muqaddimatu shurbi, utangulizi wa kunywa, fi anna kulla minhuma, kwamba yote katika hayo wasilatu ila almaqsudi, ni kifikisho cha makusudio, lakini si makusudio yenyewe. Fala tufsidani soma, kwa hivyo yote mawili hayaharibu nini funga. Ni swala la tahadhari tu. Hata wewe umefunga hivi alafu unatia maji unakaa nayo dakika 2 kwanza, unapata ubaridi alafu ndo unatema, itakutilia mushkeli ile somo yako. Maana kama unayatamani yale maji hivi, akili yako kwenye kunywa, au saa 12 kaimati ziko tayari, unachukua kibakuli unaanza kuzinusa, ikifika 12:30 nitakula hizi. Sasa ikifika namna hiyo somo yako sasa ishakuwa ina matatizo.
Ndio kijana mdomoni ukawa unachezea chezea yakija.
Ndio hapo tena yanaweza akateremka ukawa umeharibu funga kwa makusudi. Haifai. Hata ile kupenda kukaa karibu na jiko, tena imekaribia iftari, unaona karibu na jikoni, unasikia marosti yanakaangwa nini, akiwachi kazi hizo wafanya kina mama, sababu wao ni wajibu wao kupika, au kama ni mwanamume anapika ule ni wajibu wake. Lakini wewe tena usifuate hayo. Ukifuata hayo unaitia mushkeli somo yako, na unaipunguzia ule uzito wa thawabu zake zilizokusudiwa. Maanake kama vile unaona umepewa adhabu ya chakula. Wewe si paka, wewe ni binadamu, kwa hivyo fanya binadamu. Kwa hivyo nalo hili linatuonyesha kwa Mtume sallam alifundisha namna ya kufanya nini? Kiasi. Kesi nyingine, wa ankara rajulun fazariyun, na alimkanusha bwana mmoja wa kabila la Fazari, waladahu, mwanawe. Na hizi kesi hizi, lamma jaat bihi, alipozaliwa mtoto huyo, zaujatu, na mkewe, aswada, akiwa mweusi. Jaat bihi, kaja naye, manake kamzaa. Huyu bwana naye ni mbedui wa kabila la Fazari, mke wake alizaa mtoto mweusi wakati yeye ni mweupe na mkewe mweupe. Akaona kitonge cha lami hicho kimeshuka au kipande cha mkaa, akasema huyu si mwanangu, kwa kuwa kaja rangi gani? Mweusi. Tumefahamiana? Na hili linaonyesha wazi kwamba ubaguzi ulikuwepo sana wakati ule, na Mtume salamu alikuwa anajitahidi kweli kweli kufanya bidii ya kupunguza ubaguzi. Tizama kesi hii atakapokwenda nayo. Faqala lahu rasulu, ina maana kesi ile ikafika kwa Mtume. Mtume salamu akamwambia, halaka min ibilin, una ngamia wewe unafuga? Maka mibedui haikosi ngamia. Qala naam, kasema ndio nao ngamia nafuga. Qala fama alwanuha, nitajie rangi zake, wana rangi gani ngamia wako? Qala humur, kasema wekundu. Ngamia wanakuwepo wekundu, wanakuwepo weupe, wanakuwepo weusi nadra sana. Na akiwa mweusi ngamia walikuwa mabedui wanaamini kwamba ni shetani. Kama sisi Waswahili tulikuwa tuna itikadi za kijinga, paka mweusi. Paka mweusi tayari anaonekana kuwa ni paka mwizi tu kwa sababu ni mweusi. Kwani weusi ndio unaoiba? Paka weupe hawaibi vitoweo? Ni mambo ya kijinga tu. Tizama vile jeusi kama paka mwizi. Ndio maneno walikuwa wanayasema watu. Ni namna za dharau. Lugha zile hazitakiwi kabisa katika mtu ambaye anafahamu ukweli. Mimi nao paka na mmoja mweusi. Tena ndo mwenye kule kwangu na mwenye desturi nzuri zaidi yule mweusi kuliko hata wengine. Wala si kweli kwamba paka akiwa mweusi anakuwa mkorofi, si kweli. Nakuthibitisheni mimi kwamba si kweli. Ni mambo tu. Hata mbwa akiwa mweusi hapendwi. Kwa nini? Kosa lake nini? Sasa akamuuliza, akasema wekundu. Qala hal fiha min awraqin, je, wamo wa kijivujivu? Awraq ni rangi kama kijani kijani, ndo anaitafsiri hapa. Kaisema mailin ila alghubrati wa sawadi, inakwenda kwenye vumbi vumbi na weusi.
Kwa hiyo tunasema kijivu, kijivujivu. Qala naam, kasema ndio, wamo wa kijivujivu. Qala fa min aina, akaambia ametoka wapi hao waliozaliwa? Na wakati ushasema ngamia wako ni mwekundu, anazaliwaje wa kijivujivu? Labda sisi tuje kwenye mfano wa njiwa. Watu wa mjini wamefuga sana njiwa. Unaweza kumnunua njiwa mweupe sana kabisa, mweupe hana doa, halafu na jike jingine jeupe halina doa, ukawafuga alafu wakazaa chafu chafu wa ukoko, ukajiuliza imekuwa wapi? Kumbe inawezekana katika asili zao za mababu huko rangi ile ilifanyaje, ilikuwemo, ikajirudia ikajirudia tena. Wafugaji wa njiwa wanajua sana, inajitokeza. Hata kuku ndio hivyo hivyo. Unaweza kununua kuku wa kawaida alafu akazaa kinyonyoke, yule kishingo. Kwa hiyo hichi kishingo kimetoka wapi? Kumbe kwenye nasaba kule yumo mmoja kishingo huko. Yanatokea haya. Wote wanyama wako namna hiyo. Haya basi, qala, akasema naam, ndio. Qala fa min aina, imetoka wapi hii kuwa anazaliwa kijivujivu wakati wa kwako wote wekundu? Qala la'allahu naza'u irqun, akasema huenda kuwa umemdanda mshipa. Umemdanda mshipa. Wanasema mshipa kumdanda manake karithi kutoka kwa mababu na mabibi huko, ndio mshipa umefanyaje? Umemdanda. Yani umemng'ang'ania mshipa wa ukoo, labda umemdanda mshipa, yani labda karithi asili. Qala, akasema ikiwa hivyo kwa ngamia wako, wa hadha, na huyu mwanao, la'allahu nazau irqun, huenda naye vile vile umemdanda mshipa hivyo hivyo, yani amerithi asili. Kama ikiwa kwenye wanyama wanaweza kurithi asili, kwa nini binadamu wasiweze kurithi asili? Lakini somo letu liko Mtume alimfundisha kiasi kwamba linganisha unaloliona kwenye wanyama unaowafuga kwa binadamu wanaoishi, yanaweza kutokea vile vile. Na ndio maana tunaambiwa tunapotaka kuoa tuchague sana. Mtume akasema takhayaru linutafikum fa innal irqa dassas, chagueni mahala pa kuweka mbegu zenu, kwa sababu mshipa unadanda. Ndio yale yale, yani mtoto anaweza kurithi. Sasa unaweza kwenda kuoa kwa mwanamke ukamwoa mwanamke mzuri sana, kumbe ana kaka zake wengine vichaa, ana babu yake mzaa mama kadata siku nyingi sana, kumbe katika ukoo wao ule lazima atokee kichaa. Katika kila baada ya miaka 50 lazima upate mmoja wanla wao waganga. Kwa hiyo leo unakuja kumpata vile vile, inatokea. Wengine vigugumizi. Hatusemi watu wasiolewe, lakini ukilijua tatizo ni tofauti kama hujalijua. Kwa hivyo anakuja anazaliwa anakuwa kigugumizi, mnajiuliza kimetoka wapi? Ni asili za watu. Nyingine zinakuja ndani ya urithi na ndani ya damu. Tumefahamiana? Basi na rangi halikadhalika, wengine makengeza ni urithi, wengine masikio mazito ni urithi. Wiratha ipo, inheritage inatokea. Kwa hivyo na rangi hali kadhalika, wala usishangae. Haya, twendeni. Wengine akifika miaka 50 anageuka kibogoyo wako, meno yanakuwa hayana nguvu, hayawezi kukaa muda mrefu, yanapotoka mapema. Zote zipo. Kwa hivyo akamfundisha mlinganisho. Hizo ni hoja kutoka kwenye hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam za kuonesha kuwa unaweza ukalilinganisha jambo lililokuwa halijatajwa katika sheria kwa jambo ambalo lishatajwa katika nini? Sheria. Lile ambalo tayari hukumu yake inafahamika kwa lile ambalo hukumu yake bado haijafahamika. Wa amma al-ijma'u, ama makubaliano yanavyoni kuhusu jambo hili, fahuwa ni kwamba anna sahaba tatakarrara minhum al-amalu bilqiyas, kwamba masahaba imejirudia rudia kwao kuifanyia kazi qiyas. Wamefanyia kiasi, wamefanyia kazi zaidi ya mara moja. Takarrara ni kujirudia rudia, yani kwa maneno mengine wamefanya kiasi mara nyingi, si mara moja. Min ghairi inkari min ahadin, pasina kupingwa na yoyote miongoni mwao. Kimsingi wamekubaliana wote kwamba kufanyia kazi kiasi ni jambo lipo katika Uislamu. Wa hadha thabitun, na hili jambo limethibiti bitawaturi almanawi, kwa mutawatir ya kimaana, sio ya kilafdhi. Tumewahi kusema kwenye mustalah alhadithi kuna mutawatir lafdhi na kuna mutawatir maanawi, yani kwa maana ya kwamba maneno yametumika tofauti tofauti, lakini maana ni ile ile moja, kwamba wote wamekubaliana kiasi, ingawa kila mmoja akatumia lugha yake na maneno yake. Ni kama vile limetokea jambo, mtu mmoja akasema, ah, leo tukio lile limeniudhi sana, Mwingine anasema limenikera sana. Mwingine anasema sikulifurahia hata kidogo. Kwani ikiwa hujalifurahia hata kidogo maana yake nini? Ndio limekuudhi. Na ikiwa limekuudhi maana yake nini? Ndio si limekukera. Mimi sikutamani hata kuwepo pale, nilitamani niwe sipo. Ndio tukio lile. Ndio yale yale, mnabadilisha maneno lakini maana ni ile ile. Kwa hivyo tawatur almaanawi ndio hiyo. Manake maneno yamefululiza kwenye maana hiyo hiyo moja, ingawa kwa matamshi tofauti. Fakana fi'luhum ijma'an, ikawa kitendo chao ni makubaliano ya wote minhum, ala anna alqiyasa, kwamba qiyasi hujjatun yajibu alamalu bi, ni hoja inapasa kuifanyia kazi. Sasa anakuja kwenye mifano. Innahum qasu alkhilafata ala imamati salati limubayati Abi Bakrin biha radhiyallahu anhu wa anhum. Innahum, hakika wa masahaba, qasu, wamelinganisha alkhilafata, ukhalifa baada ya kufa Mtume, ala imamati salati, katika uimamu wa sala, limubayati, katika kumlia kiapo Abubakar, biha, kwa huo ukhalifa, kwa sababu Mtume sallam alimwacha Abubakar kusalisha wakati yeye anaumwa. Kwa hivyo akasema kama alikubali Mtume sallam akiwa yuko hai Abubakar awe imamu wa watu wote, basi yeye akifa kumfanya kuwa kiongozi wa watu wote kutakuwa na tatizo gani? Umefahamu ile hoja yao walivyojenga kwamba kama aliridhia awe imamu wao wakati yeye anaumwa, manake na baada yeye kufa kuwa yeye ni khalifa kiongozi wao ni jambo linalokubalika. Wamefanya kiasi. Wakasema waqalu, wakasema radhiyahu Rasul sallam lidinina, kamridhia Mtume sallam kwa dini yetu kutusalisha, afala nardhahu, basi kwa nini tusimridhie liduniana, kwa ajili ya dunia yetu ya kuwa ni kiongozi wetu katika hii dunia. Wakafanya kiasi. Wahakamu, na wakahukumu masahaba wote biqatli aljamaati, kuuliwa kundi, bilwahid, kwa kumuua mmoja, qiyasan, kwa kulinganisha, ala qat'i aljamaati, kukatwa mikono kundi, idha ishtaraku fi sarqatin wahida, wakishirikiana katika wizi namna moja. Sheria ya Kiislamu inasema ikiwa watu 10 wamekwenda kuiba katika duka, mmoja akavunja mlango, mwingine akaingia ndani akatoa mzigo, mwingine akaupakia, akaupokea, akaubeba, mwingine akaupakia kwenye gari, mwingine akawaonesha njia ya kupita, mwingine akaendesha gari mpaka wakafika, mwingine akaenda akaupokea akauhifadhi nyumbani kwake, mwingine akauchukua akaenda akauuza mahala. Wakakamatwa watu 10, kila mmoja akashiriki katika wizi, wote watakatwa mikono, kwa sababu kila mmoja akafanikisha ule nini, wizi. Imekuwa ni timu ile, wamepeana pasi wale mpaka goli likapatikana. Kwa hivyo wote wale watashirikiana. Hii iko wazi katika sheria, na watakatwa wote, akatwi mmoja tu alokwenda akachukua kile kitu akakishika. Sasa je, ikiwa wamekutana watu 10 wakamuua mtu mmoja kwa mara moja, kila mmoja akampiga risasi akafa, au kila mmoja akampiga kisu akafa, watauliwa wote. Kama ilivyokuwa watakatwa mikono wote wakiiba, basi na watauliwa wote kwa kumuua mtu mmoja. Tumefahamiana? Kwa hivyo hili moja limelinganishwa na lile la pili. La kuiba ndo liko wazi katika sheria, hili la kuua halikuwa wazi kwenye sheria, wamelilinganisha wakalipa hukumu nini? Hukumu moja. Wafassara Abu Bakr al-kalala, na Abu Bakar akautafsiri ukiwa au ukata, lakini zaidi ni ukiwa, bi annaha ma ada alwalid walwaladi, kwamba mtu aliyekosa mzazi na mtoto, huyu ndo mkiwa. Kule kwenye aya inayosema wa in kana rajulun yurathu kalalatan au imra'atun, ikiwa mtu atarithiwa mkiwa, yani hana wazazi hana watoto, wakati anakufa wazazi wake wote hawapo na hana mtoto hata mmoja, mirathi yake itakwenda kwa ndugu zake, ndio inaitwa kalala, mkiwa huyo. Sio kalala kalala usingizi, hiyo ni Kiswahili. Mkiwa yani hana wazazi hana watoto wakati yeye anakufa, kwa hivyo mirathi yake itahamia kwa ndugu, na wale ndugu zake watakuwa kama wanawe katika kumrithi, hata kama ni wakubwa kuliko yeye. Sasa akaitafsiri li anna alkalalata fi lughati, kwa sababu ukiwa katika lugha ni alhashia fi tariqi, ni yale mambo ya pembeni katika njia. Kama mfano unatembea njiani, huku pembeni kuna nyasi, kuna miti, ile ndio inaitwa kalala katika lugha. Asili yake ni vitu vya pembeni, sio mle ndani kwenye njia, katika asili ya lugha. Na ndugu zako wameitwa kalala kwa sababu wako ni wa pembeni, sio wale waliokuwa ndani ya mbegu zako moja kwa moja. Kwa hivyo akatafsiri hivyo Walkalalatu mithlu hadhihi alhashia, na kalala itakuwa kama hawa ndugu wa pembeni, akatafsiri. Lakini hii itie ndani ya mabano kwa sababu inaonekana mfano huu hauko kwenye habari za kiasi, kwa sababu sisi hapa tunazungumzia kulinganisha jambo ambalo limetajwa kwa jambo ambalo halijatajwa. Mfano huu si mahala pake. Mfano huko kwenye mambo ya kutafsiri misamiati ya Qur'ani tutafika mahala pake, sio hapa. Kwa hivyo utie ndani ya mabano wote kuanzia wafasara Abu Bakr mpaka mithlu hadhihi alhashia, tia ndani ya mabano kwa penseli, liache hilo, halifatani na somo letu la kiasi. Inaonekana uchapishaji wa kitabu labda limekaa. Vitabu vyote vimeliweka jambo hili au kuna vingine hawakuweka? Vyote. Mimi nashauri hili mliache, na liko jingine nitashauri hivyo hivyo, kwa sababu inaonekana si mifano ya kiasi, ni mambo mengine katika kule kwenye dalalatul ibara na dalalatul ishara ambayo tutakuja kuyasoma huko mbele, tutakuja kuyafahamu. Nitakukumbusheni inshallah taala itakapofika wakati wake, na nyie mtanikumbusha. Hii ifuatayo ni sawa. Wakataba Umar radhiallahu anhu ila Abi Musa al-Ash'ari na Umar Mungu amradhi alimwandikia barua Abu Musa al-Ash'ari hinama, pale ambapo wallahu ala al-Basra, alimtawalisha mji wa Basra Iraki. Wakati wa Sayyidina Umar, Abu Musa al-Ash'ari aliteuliwa na Sayyidina Umar kwenda kuwa ndio mtawala katika mji wa Basra kule Iraki. Akamwandikia barua risalatan mashhuratan, kamwandikia barua mashuhuri fil qadai, katika mambo ya hukumu, ikitokea hukumu afanye nini. Jaa fiha, imekuja ndani yake Umar anamwambia Abu Musa radhiallahu anhuma, i'rif al-ashbaha wan nadhaira, jua vinavyofanana na vinavyolingana, jua vinavyofanana na vinavyolingana, vitambue kipi kinafanana kipi na kipi kinafanana na kipi. Hadikumullahu yuslihu balakum. Kasema yeye yarhamukallah, badala ya kusema alhamdulillah tukwambie si yarhamukallah, wewe umeipindua basi yarhamukallah. Zamani kama mtakumbuka, sijui wale wenye umri wangu na kwenda chini kidogo, lakini watu wazima bila shaka mtakumbuka, tulikuwa tuna maneno zamani tunafanya kama vitendawili, kifa kifanana, alafu nasema tu ina maziwa kifa kifanana, kakana kanga na kuku Yani tunataja vile vitu vinavyofanana. Tu ina maziwa, ukitazama nafanana. Kanga na kuku wana nini? Wanafanana. Paka na chui tunasema kama hivi ndio kifa. Ukikosea kifa kifanana, nasema nyungu nyungu na nyoka, unaambia hicho sio kifa kifa na nyungu nyungu afanani na nini na nyoka. Labda useme nyungu nyungu na daa, au ule udaa ule wa pwani na nyungu nyungu, hao ndo wanafanana. Kunguni na mende, unaambia kunguni na mende hawafanani. Chawa na kiroboto, si kweli Kifa kifanana tunakwenda labda popo na nazi, unaambia hapana, popo na nazi vitu mbali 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 fanani. Ile kifa kifanana siku hizi watoto hata sijui kama wanajua tena mchezo. Mimi na watoto wa madarasa ya chini, nazungumza nao siku moja kule, nikamwambia kifa kifanana, naona wananitumbulia macho. Kifa kifanana mara tatu, nikaona lo, tushazeeka si hawa na dunia nyingine na ile yetu sisi ninye. Tumefahamiana? Zamani kwa mchezo sasa huo kifa kifanana, alafu wewe unaibuka, unakumbuka Amari?
Kwa kweli sikumbuki.
Bado unakumbuka kifa kifanana?
Sema
Sema ukweli. Ina maana huyu kwa mimi mdogo, si kwa umri, kwa mambo basi mdogo sana. Kifa kifanana unakumbuka huko mwisho? Alhabib unakumbuka Sayyid Maulaya? Washemegi unakumbuka kifa kifanana? Vizuri, tukicheza sasa hivi amekufa. Wewe unakumbuka almuto walmto walmajechumvi waldukuduku? Mbanjo unakumbuka kifa kifanana? Ukumbuke huyu mdogo. Baadhi ya michezo tuko tunacheza sisi imeshakufa. Ukuti ukuti, siku moja naimba wa mnazi wa mnazi, ukiingia upepo wa mtetema, atakayeanguka hiari yake asende kusema kwa mama yake, watoto wanatumbulia macho wajui. Unga unga kaubwie, unga mama unga kaubwie, unataka kukumbuka? Magumu haya. Kinyuki kipenya penya mzinga leo, kiguru cheche mwenye domra na alfola hiyo. Turudi bwana, yuko kule Dachi mwenyewe. Twendeni bwana. Kwa hivyo kamwambia irifil ashbaha wa nadhaira, yajue yanayofanana na kulingana. Waqisil umura, na pima mambo biraika, kwa rai yako. Pima mambo kwa rai yako. Kwa hivyo piga mstari kwenye neno qis, qisil umura biraika, pima mambo kwa rai yako. Kwa hivyo Omar naye anatoa mwongozo Wa kumwambia Abu Musa al-Ash'ari kwamba ufanye kazi ya kulinganisha jambo na jambo ili upate hukumu ya kisheria. Imefahamika hiyo? Hii iko sawa. Wakasa Umaru, na vile vile akafanya kiasi ya Umar ibn Khattab tahrima takhlili al-khamri, kuharamisha kuuchachusha ulevi, ala idhabati shuhumi, juu ya kuyayusha shahamu, wa anna tahrimaha tahrimun li thamaniha, na kwamba kuharamisha hivyo nako ni kuharamisha thamani yake. Hili linataka ufafanuzi kidogo. Mayahudi walipokatazwa kula vilivyokufa, historia inaonyesha walipokatazwa kula wanyama waliokufa, walikuwa wanakwenda wanawachukua wale wanyama, alafu wanawatia, wanakatakata zile nyama zao, wanawatia kwenye chungu, wanawachemsha, alafu yale mafuta yakija juu wanayachota yale mafuta tu, wanaacha yapoe, yanakuwa kama samli. Kisha wakati mwingine wanakwenda wanakaanga michuzi wanatia, au wakati mwingine wanauza tu, wanatia na vitu vingine vya manukato, wanajipaka mwilini kama wanavyojipaka wale barbaigi sijui wa Masai, wanajipaka mafuta fulani wale, na hasa mafuta ya simba. Mafuta ya simba bara ni ghali sana. Yule simba akishakufa au akiuliwa, anakatwa katwa, anachunwa, anakatwa katwa, anatiwa kwenye chungu, anatokoswa, anachemshwa, alafu lile futa lake lote linakuja juu. Wanalichukua lile futa, wanalitia kwenye chupa, linaganda lile, yanaitwa mafuta ya simba. Wakitaka kwenda maporini wanajipaka yale mafuta ya simba. Sasa wakiingia mle porini, wanyama wengi wakisikia ile harufu wanakimbia. Kwa hivyo inakuwa kama kinga kwao. Lakini vile inatumika mafuta ya simba kwa ajili ya kuchua mishipa, kama sisi tunatumia mafuta ya karafuu hivi, wanafanya kwenye mambo ya dawa. Sasa Mayahudi ikawa wao kitu kilichoharamishwa chochote kile au kimekufa, wanakichemsha, wanachukua yale mafuta, wanayatumia kupikia, wanakaangia vitu, wanauza. Asa Mtume sallam akasema laana Allahu alyahuda, Mungu awalaani Mayahudi. Mungu alipowaharamishia vitu wakavichemsha, wakatumia mafuta yake. Sasa Saidna Umar alipofika wakati wake, akaambiwa watu wanaichukua pombe alafu wanaitia kitu inachacha, inageuka kuwa siki. Je, vipi itafaa kutumia? Akasema Mayahudi walikatazwa kutumia mafuta ya nyama zilizoharamishwa, na sisi hatutakiwi kutumia siki iliyotokana na pombe iliyochachuliwa. Akalinga yeye kwa mawazo yake, wako wanampinga, akalinganisha. Ngoja hili nilitanue kidogo. Kuna siki inaitwa siki ya muanzi. Siki ya muanzi asili yake ni tembo. Wale watu wanaogema wale ndio wanajua kutengeneza siki ya mianzi. Lakini mpaka linapokuja likakatika lile tembo, au wanalitia kitu alafu ndio linajichuja, wanapata siki ya mwanzi na ile pombe inakaa mbali, inakuwa halileweshi tena. Swali, siki ya mwanzi inafaa kuitumia kwa msingi huo? Ukichukua kiasi cha Omar hichi, manake haifai. Lakini ukenda ndani unapata mambo ya kujiuliza. Kwani siki inafanywa mwanzo ile siki ya mwanzi kabla ya tembo, au linafanywa tembo kwanza alafu ndo siki ya mwanzi ya mnazi? Kwanza wanaifanya siki kabla ya tembo. Maana tembo mpaka likae siku ya pili ndo linageuka kuwa pombe, haliwi pombe mara tu pale baada ya kugemwa. Kwa hivyo siki inakuwa ni product ya kwanza, halafu tembo linakuwa product ya nini? Ya pili. Ikiwa hivyo ndivyo, siki ya mwanzi si haramu, kwa sababu haijafika kuelekea kwenye nini? Kwenye pombe. Imeanza siki halafu ndio imekwenda kuwa ni nini? Pombe. Hata hizi siki nyingine zinazouzwa madukani, vinega, viwanda vinavyotengeneza siki zile ni vile vile viwanda vya pombe, lakini kabla ya kuwa pombe ndio inapatikana siki, halafu baada ya siki ndio inapatikana nini? Pombe. Kwa hivyo kama inapatikana kabla, basi haitakuwa nini? Haitakuwa haramu. Lakini nasema haya mambo mimi nayagusia kama mtaalamu, si mwenye hukumu, kama mtu ninayejua tu sheria. Ilitakiwa hizi taasisi zetu za kidini zenye mamlaka maalum zitume watu wataalamu wende kwenye viwanda vinavyotengeneza mambo mbali mbali mbali, wakaone vitu vinavyotengenezwa, wapate kuthibitisha kuwa mchakato huu unafanyika kabla ya kitu hakijaingia kwenye uharamu, na mchakato huu unafanyika baada ya kitu kuingia kwenye nini, Kwenye haramu. Halafu ndio waje watoe kauli iwe msimamo wa Waislamu. Tumeelewana? Na ndio sehemu za kazi zao na dhamana zao. Lakini sijui kama wanafanya, maana mimi sipati taarifa za kwamba kazi hizo zinafanyika. Lakini siwezi kusema hawafanyi, lakini sina taarifa na wauelezi umma. Kwa hiyo ndio maana akitokea mtu akisema lake tu, akitoa fatwa tu mtaani, vurugu, tunagombana, pedu haramu, pedu halali. Tena mpaka aje atoe mtu useme pedu haramu, tena unasikia sasa redio anakuja msemaji sema pedu halali. Mnasema leo baada ya mtu kusema, lakini kabla ya wakati pedu wanaingia, nyewe mlikuwa wapi? Mmenyamaza kimya. Kuna baadhi ya sabuni hapa zilituhumiwa kwamba zinatumia mafuta ya nguruwe, lakini hatukusikia, wamenyamaza kimya watu wenye dhamana zao. Sasa tunasema watu wana dhamana, wanatakiwa wafanye kazi, sio kuweka viwiko kwenye magari tu na kusubiri posho za semina. Watu wafanye nini? Ufanye kazi. Sisi kazi yetu tumeamua ndio hii ya kukaa kufundisha umma. Umu riziki yetu inakuja hivyo hivyo, mate hasara, alhamdulillah mambo yanakwenda. Lakini wenzetu wana dhamana kufanya kazi. Tukianza kusema sisi, oh, anaingilia maeneo yetu, si mmenyamaza? Sisi tunadhani nyinyi ni mabubu, imebidi sisi wenye kauli tuseme, lakini mkisema nyinyi tutanyamaza. Turudi kwenye maudhui bwana, tusiseme tunachokoza watu hapa. Tumevamiana mpaka wa anna tahrima tahrimu li thamania, na kuharamisha zamu hiyo ni kuharamisha thamani yake. Waqala Uthman li Umar fi masalati jaddi ma al-ikhwa, na Uthman akamwambia Umar katika masala ya bibi ya babu na ndugu, initabatu ra'yaka, nkifuata rai yako, hajba al-ikhwati bil jaddi, kuwazuia ndugu kwa babu, fasadidun, ni sawa sawa. Wa initabatu ra'ya man qablaka, nkifuata rai kabla yako, walikuwa kabla yako, musharakatahum iyahum, kuwashirikisha iyahum na huyo babu ndugu, fa ni'ma rai, basi hiyo ndio rai bora. Haya masala kwenye mirathi ni masala yaliyogawa Waislamu. Tutayagusa kidogo kwa sababu yanagusa fani ya mirathi. Waislamu wote wanakubaliana kuwa ikiwa mtu amekufa na yuko baba yake mzazi huyo aliyekufa, basi wanaoweza kurithi watakuwa ni watoto wake, mama yake na mke wake. Kilichobakia kitakwenda kwa baba. Ndugu hawana nafasi kwa sababu baba yake mzazi yupo. Lakini je, ikiwa mtu amekufa na baba yake mzazi alishakufa kabla, akawepo babu mzaa baba, halafu huyu mtu ikawa hana watoto, hawa ndugu zake watarithi au babu naye atakuwa kama baba atachukua kilichobaki, ndugu hawapati? Hapa ndo penye mjadala, kumfanya babu ana nguvu za nani? Za baba. Sasa wako wanaosema babu ni sawa sawa na baba, ana nguvu zile zile, na kwa hivyo kopo babu ndugu hawapati wa huyu aliyekufa. Na wako wanaosema hapana, babu yuko mbali mno, na kwanza yeye tokea hapo anakaribia kufa, bahati yake tu kafa huyu baba kabla yake yeye. Afanye nini huyu babu kumpa fungu kubwa? Akaongeze mke, anamuweza. Ndugu hao washirikiane na babu wagawane kilichobaki. Hii ni rai ya pili katika Uislamu. Na rai hizi zilitokea baina ya masahaba baada ya Mtume sallam kufa. Hao masahaba wenyewe wamegawika mafungu mawili, wengine wanasema hivi na wengine wanasema vile, na wamevutana, na wote ni wanazuoni. Sasa tunatizama kesi hii inapotupeleka kwenye somo letu. Ndo anasema waqala Uthman li Umar fi masalati aljaddi ma'a al-ikhwa. Uthmani anamwambia Umar katika masala hayo ya babu na ndugu, inittaba'tu ra'yaka, nkifuata rai yako. Rai gani? Rai gani? Ahajba al-ikhwati biljaddi, kuwazuia ndugu wasirithi pale alipo babu, fasadidun, basi rawa hiyo ni rai hiyo sawa, ni sawa sawa. Lakini wanitabatu ra'ya man qablaka, ikiwa nitafuata rai yako kabla yako, musharakatahum yao, kushirikiana ndugu na babu katika kurithi, fa ni'ma ra'yu, bado nayo itakuwa ni rai bora. Kwa hivyo Omar kama vile kazikubali zote mbili, lakini kakubali hii ya ndugu washirikiane na babu na sio babu kuzuia ndugu wasirithi. Lakini zote hizi kwa sababu gani? Zinakuja kwa ajili ya mlinganisho, utaona huko mbele. Waqala Ali radhiallahu anhu, na Ali Mungu amradhi akasema, wa yu'rafu alhaqqu bilmuqayasa, na haki inajulikana kwa kulinganisha mambo. Inda dhawil albabi, kwa watu wenye akili zao haki wataijua kwa kulinganisha nini? Mambo. Piga mstari kwenye neno muqayasa, kulinganisha mambo. Kauli hii tunayo sisi, Ingawa wanaodai kumpenda sana Ali hawaitaki kwa sababu hawataki kiasi, lakini Ali anasema kuwa kulinganisha mambo kutasaidia kuijua nini? Kuijua haki. Waqasa Ibn Abbas, na Ibn Abbas akalinganisha radhiallahu anhuma aljadda ala ibni al-ibni, ndio hapa anakuja babu kwa mjukuu, fi hajbi al-ikhwa, katika kuwazuia ndugu. Waqala, akasema ala yattaqillaha, kwa nini hamchi Mungu huyu Zaid ibn Thabit ambaye ni sahaba kwa upande wa pili, yeye anaruhusu babu na ndugu kurithi pamoja. Yajalu ibna al-ibni ibnan, anamfanya mjukuu sawa na mtoto, wala yajalu abal abi aban, lakini hamfanyi babu kuwa sawa sawa na baba. Aili annahuma nadhirani, kwa sababu hao wanafanana wawili, filidilai, katika kumninginia au kumhusu, lilmayiti, maiti, biwasitatin wahida, kwa kiungo kimoja. Nitalirudia hili lifahamike. Abdullah bin Abbas mtazamo wake anasema hivi, akiwepo babu ndugu hawana nafasi ya kurithi, kwa sababu ni baba. Anakusudia babu mzaa baba. Akiwepo babu mzaa baba, ndugu wa marehemu hawana nafasi ya kufanyaje? Ya kurithi, kwa sababu babu yoyote anachukua nafasi ya baba vile vile. Zaid ibn Thabit ambaye ni sahaba kwa upande wa pili, yeye anasema hapana, baba na babu ni watu wawili tofauti, babu zake zimekwisha. Akiwepo babu na ndugu wa marehemu watashirikiana kumrithi huyu marehemu, wale ndugu na yule babu. Umeona rai mbili hizo ziko tofauti na zimezaa madhehebu mbili katika mirathi katika Uislamu. Sasa Ibn Abbas anaipinga rai ya Zaid bin Thabit, anasema mbona sote tunakubaliana kuwa mjukuu anachukua nafasi ya kumrithi babu yake bila kuwashirikisha ndugu wa baba yake? Hii tunakubaliana sote kwamba mfano mtu amekufa halafu ana mjukuu wake wa kiume kwa mtoto wa kiume, atachukua mali yote ya babu yake na wale ndugu wa baba yake hawapati kitu. Kwa hivyo mjukuu anapanda anakuwa sawa sawa na mtoto. Kwa hivyo kwa nini tena na babu asishuke akawa sawa sawa na baba, kuwa akifa mwanawe achukue mali yote na wale ndugu zake wasipate kitu? Kwa hivyo akataka straight fatwa yake iende kote kote, kama inafanya kazi kwa mjukuu ifanye kazi kwa babu. Umenifahamu vizuri hapo? Kama inaposhuka chini na juu ipande hivyo hivyo hivyo, kwamba mjukuu anakuwa sawa sawa na mtoto, kwa hivyo anazuia ndugu wa marehemu asirithi, anarithi. Na babu anakuwa sawa sawa na baba, anazuia ndugu asirithi, anarithi. Kwa hivyo formula ya Ibn Abbas iko straight, imenyooka kama ilivyokuwa wajukuu wanakuwa watoto na babu anakuwa baba, ngome mgusha. Zaid bin Thabit anasema babu ni dhaifu kidogo, akiwepo wale ndugu nao tuwape. Sasa anaichallenge kusema hivi, anasema waqala ala yattaqillah, kwa nini hamchi Mungu huyu Zaid ibn Thabit? Yajalu, anamfanya ibna al-ibni ibnan, mjukuu wa mtoto wa kiume anakubali kuwa ni mtoto, anarithi kama baba yake. Wala yajalu abal abi aban, lakini baba wa baba hamfanyi na baba kurithi sawa na baba wa marehemu. Mbona kule chini kaipeleka, huku juu hakuipeleka formula yake na baba ikaa? Aili annahuma nadhirani, akionyesha hivi Ibn Abbas kwamba hawa ni mifano miwili, babu na wajukuu, filidilai, katika kuhusika lilmayit, na maiti, biwasitatin wahida, kwa kiungo kimoja tu, kwa sababu mjukuu anahusika na maiti kwa kiungo kimoja tu, na yule babu anahusika maiti naye kwa kiungo kimoja. Yani yule babu anaunganishwa na baba na yule mjukuu anaunganishwa na mtoto. Kwa hivyo joint zinazowaunganisha ni mtu mmoja mmoja mmoja. Kwa hivyo sheria zao ziwe sambamba anavyotaka Ibn Abbas, lakini huyu Zaid anakwenda tofauti. Kwa hivyo Ibn Abbas katumia kiasi. Tumefahamiana. Fahadhihi alwaqa'i'u, basi matukio kama haya wanahuha na mfano wake, minakabiri sahaba, kutoka masahaba wakubwa wakubwa, dalatun, yanaonesha ala anna alqiyasa, kwamba qiyasi hujjatun yajibu alamalu bi, ni hoja inapasa kuifanyia kazi, kwa sababu hoja zao hazikuwa aya wala hadithi. Kama Ibn Abbas kumwambia kwa nini babu anawazuia ndugu wasipate mirathi, hati dalil. Ukimwambia Ibn Abbas hawezi kukutolea aya wala hadithi, atafanya kiasi. Na hata ukimwambia Zaid bin Thabit kwa nini ndugu na mababu wanashirikiana, hati dalil, hawezi kukutolea aya wala hadithi, atafanya jitihada. Kwa hivyo hii hoja ya hati dalil, hawa jamaa masoksi wangewauliza mpaka masahaba, wangeambia hati dalil, kama ulivyokuambia hati dalil.
Kwa sababu wao hawakubaliani na kiasi. Ina maana wangepambana na hata masahaba kama hawa kina Ibn Abbas na Zaid bin Thabit ambao walitumia nini? Kiasi. Tumefahamiana? Na ndio maana nakwambieni ni watu waliotengenezwa, ni watu waliotengenezwa, na huenda ikawa bila wao kujijua wametengenezwa na maadui wa Uislamu kuja kututia tafrani sisi Waislamu wenyewe kwa wenyewe, badala ya kushughulikia umoja wetu tuingie kwenye mifarakano. Huenda ikawa, mimi nasema sina ushahidi wa kutosha, lakini huenda ikawa kwa sababu ya ule mwenendo wao jinsi unavyokwenda, na kila siku tunapata taarifa za ajabu ajabu, mtaendelea kuzisikia. Tahadharini sana, si kila kinachoingia mjini halali ndugu yangu, vingine si halali. Wa amma almaqulu, ama hoja zinazoingia akilini, fadillatuhu kathira, basi hoja zake ni nyingi. Ahamuha thalatha, muhimu zake ni hizi tatu. Sasa tunakwenda kwenye akili tu. Akili nayo ni chombo cha kujenga hoja, lakini katika dini tunaianza Qur'ani, halafu tunazifuata sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, halafu kama kuna makubaliano wanazuoni, halafu tutatazama kama kuna rai ya masahaba, halafu tutaingiza na akili zetu, kwa sababu na sisi tumepewa akili za kufanyia kazi. Anasema jamiu ahkami shar'i maqulatul maana, zote hukumu za sheria maana yake inaingia akilini. Haziji hukumu za kisheria zikawa hazifahamiki kwenye akili, zote zinaingia akilini. Mabniyatun, zimejengwa ala riayati almasalihi, kuchunga maslahi, kwamba sheria zinakuja kwa ajili ya maslahi ya binadamu, sio kwa ajili ya kumdhuru binadamu. Msikiti una vigae vinachinja, halafu unaambia watu lazima wasali humo msikitini. Dini ndio inaposema. Dini itasema wavitoe vigae au uende wakasalia ambapo hapana vigae, kwa sababu dini inachunga maslahi ya mtu, sio kwamba usale alafu utoke damu. Tumefahamiana vizuri hapo? Kwa hivyo masalihi yanachungwa. Jamii wa ahkami shar'i maqulatul maana, sheria, hukumu zote za sheria ya Kiislamu zinaingia akilini, maana zake. Mabniyatu, zimejengewa ala riayati almasalih, kuchunga maslahi. Wa masalih libadi, na maslahi ya waja. Hiya alghayatul maqsudatu, ndio lengo linalokusudiwa min tashri'i alahkami, katika uwekaji wa sheria za hukumu. Fa idha tasawat alwaqi'atani, basi atakapokuwa sawa matukio mawili, fi illati alhukmi, katika chanzo cha hukumu, allati hiya, ambacho chanzo hicho madhinnatul maslaha, ndio panapodhaniwa kuwa pana maslaha. Tasawa ya fil hukmi, basi mambo hayo mawili au matukio mawili itakuwa sawa katika hukumu. Tahqiqan lilmaslahati, kwa ajili ya kufanikisha maslaha, allati hiya, maslahi ambayo maksudu shari, ndio maksudio ya mweka sheria, min tashri'i, katika uwekaji wa sheria hiyo. Wayakfi fi dhalika, inatosha katika hilo, alitimadu, kutegemea, ala ghalabati dhanni, juu ya dhana kubwa, fi nadhari almujtahidi, katika mtazamo wa mwenye kujitahidi. Piga mstari kwenye ghalabati dhanni, dhana kubwa, manake hawezi kuwa ana uhakika kwa 100%, lakini anadhani sana kwamba jambo hilo liko hivyo, kwa sababu binadamu hawezi kuwa na uhakika juu ya kila jambo. Wal amalu bidhanni amrun wajibu, na kuifanyia kazi dhana ni jambo linalopasa. Fala yuqalu, basi haingii akilini. Yuqalu yaitia dhumma, fala yuqalu, basi haingii akilini. Tahrimu alkhamri almuskirati wahdaha, kuharamisha pombe inayoelewesha tu, wa ibahati nabidhi almuskiri, na tena ukaihalalisha bia yenye kulewesha, kwa sababu khamri manake ni zile pombe kali, pombe kali, lakini bia si pombe kali. Mtu anaweza akanywa chupa moja, chupa mbili asilewe, si kali, kwa sababu na ziko zenye kushuka chini hapo 0 point 0 point zikawa si kali. Lakini usije ukaharamisha pombe kali ukahalalisha pombe ambazo si kali, kwa sababu zote ni pombe, suala ni kiwango tu anachokunywa. Hata hiyo kali, mtu akinywa kikombe cha kahawa hawezi kulewa. Kwa hivyo suala ni kiwango, zote zitaelekea kwenye uharamu. Hifadhan ala aluquli wa sihhati alajsami, kwa sababu ya kuhifadhi akili na afya za miili. Wala yuqalu, wala ingia akilini aidhan vile vile kasru tahrimi riba, kufunga kuharamisha riba ala lasnafi sita, kwa zile aina sita tulizozitaja. Manaa min atalaubi, kwa ajili ya kuzuia kuchezea, fi akwati nasi, katika vijio vya watu, yani vyakula vikuu, wa thamani la shiai, na thamani za vitu. Wayubahu, pakahalalishwa riba fi akwati mushabiha, katika vijio au vyakula vikuu vinavyofanana, kalful wa dhurrati. Ful wakati mwingine inatafsiriwa kuwa ni njugu, wakati mwingine inatafsiriwa kunde au maharage, na kwa hapa inaonekana ni kunde au maharage, kwa sababu njugu au karanga si chakula kikuu. Nani anayepika karanga akala mchana? Watu wanakula karanga, zinapikwa zinaliwa hivi kwa nazi. Inawezekana labda wapo watu, mimi sina hakika, sijafanya utafiti, tusaidiane.
Kuna mtu anaweza akapika njugu hizi, njugu nyasa zikapikwa zikaletwa kwenye sinia, mkawa mnapiga kwa chai. Kwa hivyo hapa full itakuwa ni nini? Kunde au maharage ambayo hakutajwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hapo ni vyakula vikuu hivyo. Wadhurra na mahindi pia hakuyataja Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini chakula kikuu. So kuna sembe, wal urzu na mpunga vile vile, mchele, ubwabwa Mtume hakuutaja. Ndo yale ya kusema kwenye zakatul fitri Mtume wapi katoa mpunga? Hati dalili. Wapi katoa wali? Hati dalili. Hawa hawa masoksi ikifika zakatul fitri wanatoa wali, wanatoa mchele, lakini ukwambia hati dalili, dalili zilizopo Mtume kataja ngano, kataja nini, mchele hajautaja wala hukuwepo kwake. Wanakwambia kitu kile kile, ndo kiasi hicho tunachokwambieni mnachokikataa, so mnalinganisha. Na kuna sehemu utatolewa mtama, kama watu wanakula mtama utatolewa mtama. Tumefahamiana? Pangano utatoa ngano. Sisi hapa tunakula ubwabwa sio sikukuu, au tunakula nini jamani? Ukampe mtu sembe sio sikukuu hapa atakubali unga wa muhogo. Hata huo mtama ukimpa atakwambia kwa nafuga njiwa mimi. Hati dalil. Mathalan, kwa mfano kipengele kufuata, inna nusus alquran wa sunna, hakika dondoo za Qur'an na sunna za Mtume mahdudatun, zimewekewa mipaka, mahsura, zimefungwa lintihai alwahi, kwa sababu wahi umekwisha, Mtume kafa, hakuna wahi. Lakini wa hawadithu nasi ghairu mahduda, matukio ya watu hayana mipaka wala mutanahia wala hayana mwisho, watu bado wanaendelea kuishi na dunia bado ipo. Sasa tunafanyaje? Si lazima tuyalinganishe yaliyokuwa hajatajwa kwa yale yaliyofanyaje, yaliyotajwa. Wala yuhitu bilmutanahi bighairi almutanahi, wala huwezi kuyazunguka yaliyokuwa na mwisho kwa yasiokuwa na mwisho. Yani kwa maana ya utume wa Muhammad una mwisho, lakini mambo ya dunia hayana mwisho. Kwa hiyo anakuja kila siku. Illa idha fuhimat ila allati liajliha shuriat al-ahkamul mansusa, isipokuwa kwa njia ya kufahamu vyanzo ambavyo vimewekewa sheria kwa ajili yake, hukumu ambazo zimetajiwa, ili utizame unalinganisha linalokuja. Watubikat, na kutekelezwa, ala ma yumathilwa, kwa kinachofanana hayo. Wa hadha huwa maana alqiyasi, na hii ndio maana qiyasi, alladhi huwa masdaru tashri'i, almasdaru tashri'i ndio chanzo cha uwekaji wa sheria, alladhi yuarifuna, kinachotutambulisha, ala hukmi alwaqa'i aljadida, juu ya hukumu ya matukio mapya ataria, yanayozuka. Tumefahamiana, matukio mapya yanayozuka kwa njia ya kiasi. Wakati wa Mtume sallam hakuwa na simu. Sasa leo tunaitafutia hukumu ya simu. Kwani simu inafanya nini? Si inakupa taarifa tu. Sasa kwani wakati wa Mtume walikuwa hawapeani taarifa watu? Si wanasemeshana? Kwani kwenye simu maneno yanabadilika yanakuwa mengine? Yale unayozungumza nje ya simu na unayozungumza kwenye simu si maneno yale yale? Ikiwa umesema maneno mazuri, simu itakuwa imesema maneno mazuri. Ukitukana, ukisema mabaya, yatakuwa mabaya. Ndio yale yale. Kwa hivyo simu haijafanya kitu kipya katika usemaji, imefanya kitu kipya katika kuwasiliana walioko mbali. Kwa hivyo kitaendelea kufanya kazi ile ile na sheria yake itakuwa ile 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 na mambo kama haya mapya. Na mwisho tunamaliza, taktadhi alfitratu salimatu, linahukumia umbile lilosalimika, walmantiqu, na akili au mantiki, wa badaatul aqli, na nguvu ya akili, alamala bilqiyas, vyote vinahukumia kufanyia kazi qiyas. Faman manaa, atakayezuia, an fi'lin, juu ya kitendo, lianna fihi aklan liamwali nasi bilbatili, kwa sababu ndani yake kuna kula mali za watu kwa njia batili, au lianna fihi dhulman, au ndani yake kuna dhulma lighairihi, kwa mwingine, wa atidaa, na kufanya wadui, ala huquqi alakharina, juu ya haki za wengine, fa innahu yaqisu ala hadha alfi'li, kwani yeye atakisia kwa kitendo hichi, kila amrin, kila jambo, fihi udwanun au dhulmun, ndani yake mna wadui au dhulma. Kwa hivyo wizi wa aina yote ile utakataliwa, ikiwa wizi wa ujanja, ikiwa wizi wa nguvu, ikiwa wizi wa hadaa, madhali ni kuchukua mali ya mtu na kudhulumu, utaingia. Wa man mana, aliyezuia, an taamin fasidin, juu ya chakula kibovu, au sharabin samin, au kinywaji chenye sumu, yafhamu, anajua dharura limtinai, ulazima wa kujizuia, an kulli latimati alfasida, na vyakula vyote vibovu, wala ashribati sama, na vinywaji vyote vyenye sumu si lazima vitajwe, utakisia wewe mwenyewe. Leo ukiambiwa tu kuna dawa za meno hapa, ukipiga utakuja kuwa kibogoyo baada ya miaka 10 ukitumia, utaziacha uziache? Je, zitakuwa halali zitakuwa haramu? Haramu kwa sababu unajidhuru mwenyewe. Au ukiambiwa imezuka dawa ya meno, ukipiga meno mawili ya mbele yatatokeza, utakuwa njino, utaacha huache? Basi je, hati dalil? Dalili ni madhara. Madhali na kudhuru, kenye madhuru ni madhara, chote kimefanyaje?
Kimekatazwa namna kama hiyo. Wa hina idhin, na hapo basi nudhaminu salahiyata sharia, tutaweka dhamana juu ya kufaa kwa sheria hii ya Kiislamu likulli zamanin wa makanin, katika kila zama na kila nini, kila eneo, kwa njia ya kulinganisha mambo yaliyotajwa kwa mambo yasiyotajwa. Wa wafaa, na kutimiza kwake, hajati nasi bihajati nasi, mahitaji ya watu, wa masalih, na maslahi yao, ila alabadi, milele nami na milele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.